Naitwa Abdul Juma Mluya, ni mgombea wa nafasi ya urais niliyeteuliwa na chama cha Democratic Party DP. Ule wakati wa saa ya ukombozi ni sasa umewadia. Ule wakati wa walala hoi kufutwa machozi, huu ndio wakati wake. Hakuna mtu asiyefahamu kwamba sisi DP tumekuwa ni wahanga wa kupigania haki za walala hoi kwa uhai wa mwenyekiti wetu marehemu Christopher Mtikila mpaka kufa kwake, alikufa akiwa anapigania hiyo haki. Kwa hiyo tumevaa vile viatu. Ni wakati ambao sasa umefika kwa masuala yote mtambuka kuwa mwisho wa malalamiko kwa wananchi. Moja, tutahakikisha kwamba sekta ya afya inakwenda kuwa na utekelezaji mzuri kwa mama wajawazito. Hakutakuwa na malipo ya kadi, hakutakuwa na malipo ya kujifungua, lakini vile vile serikali itakuwa na wajibu wa kuwatunza mama mjamzito na mtoto kwa kumpa lishe bora kwa muda wa miezi 3. Baada ya hapo familia itajimudu. Lakini lingine kwenye sekta hiyo ya afya, ni wakati sasa ambao serikali yetu itajiepusha na kugeuza maiti kuwa pato la taifa. Mtu atakapokuwa amefiwa atapewa mwili wake bure pasipokuwa na gharama yoyote. Ikumbuke kwamba yule marehemu alikuwa mlipa kodi na taifa limepoteza nguvu kazi na tuepuke kwa Watanzania kuwafanya kuwa na misiba miwili. Ana msiba wa ndugu yake, lakini wakati ule ule ana msiba wa kuondokewa na kukopa ili kulipa deni la hospitali. Lakini kwenye sekta ya kilimo tutahakikisha kwamba maji yote yanayopatikana kutokana na mvua za masika, maji yale hayapotei, yatatunzwa katika malambo au mabwawa maalum ili kufanya nchi yetu iwe na kilimo endelevu na Watanzania wakulima waweze kupata kipato. Kwenye sekta hiyo ya kilimo tutahakikisha pia wakulima wanaondokana na kilimo cha jembe la mkono, watalima kisasa ili tupate mazao yenye tija yatakayouzwa nje na kusababisha taifa kupata pato la taifa, fedha za kigeni. Lakini vile vile tutafuta kilio cha kikokotoo ambacho kimekuwa kilio kwa watumishi wa umma. Haiwezekani kwamba mtu anafanya kazi miaka 34, 35, anastaafu anapewa milioni 14, 15. Matokeo yake tunaongeza tabaka la watu maskini badala ya kuwasaidia na kuwanusuru kwa maskini. Tutajenga misingi mizuri kwa watumishi mama wote wa serikali. Anapostaafu asiende akajuta. Anapopata ajira akakaa mwaka mmoja kazini, hajafanya kosa lolote la kinidhamu, huyu mtu lazima akopeshwe nyumba. Mwisho wa siku afanye kazi zake kwa weledi. Hii itapunguza rushwa, kujua kwamba napata mahitaji yangu muhimu yote kwa wakati na serikali inanienzi. Haya yote yakifanyika yanaweza kuwa kizuizi cha rushwa. Askari polisi pia na wao tutawaboreshea mishahara yao kinyume na sasa. Hii itawapa motisha ya kuwafanya kwamba wasio na hamu ya kupokea rushwa, na yeyote atakayekutwa na hatia ndani baada ya miaka mmoja baada ya kuwa amepata hiyo bonus ya nyumba, nyumba ile itabaki kuwa mali ya jeshi la polisi au mali ya serikali. Lakini vile vile kuna changamoto kwenye majeshi yetu. Tutajenga nidhamu ya jeshi la magereza. Nafikiri watu mnafahamu, sisi tumefanya utafiti wa kutosha. Askari magereza na mfungwa akiwa ndani ya gereza wana tofauti, wanakula chakula kimoja, jambo ambalo linatweza utu na heshima ya yule askari. Tutahakikisha kwamba kila magereza inaboreshwa kuwa ya kisasa na kujenga kantini za kisasa.
Sky TV.